Bwana mtazamaji wa Wasafi TV, hapa nimefika mitaa fulani hivi ya Iwambi, ambapo hii leo tunakutana na mwanadada Rachel Elias. Wengi sana mnamfahamu kwa jina la ZUWENA wa Diamond Platnumz, na hii leo bwana amekuja kutambulishwa kwa wakwe mara baada ya kuweka wazi penzi lake yeye ZUWENA pamoja na kijana Ambulance Amos maarufu kwa jina la Mbombo, mwanamuziki huyu wa kizazi kipya. Bwana, imekuwaje mara baada ya ZUWENA leo hii kutambulishwa kwa wakwe zake hapa jijini Mbeya? Mimi nakupeleka ndani uone kipi ambacho kilikuwa kikiendelea na nini ambacho kimezungumzwa. Mimi ni Enoch Kifumbo na hii ni Wasafi Media.
Wifi, karibu nyumbani wifi yetu wa gharama, wa gharama, wifi yetu wa gharama, wa gharama, wifi yetu wa gharama. Akalulu mama, karibu wifi yetu, tunakupenda.
Kwanza nashukuru sana kwa ajili ya Diamond.
Okay.
Unajua bila Diamond nisingekutana na Ambulance Amos. Nimempenda kwanza Ambulance ni mtu ambaye anajitambua sana.
Okay.
Ni mtu ambaye anajua nini anafanya. Alafu ni Mnyakyusa kwanza kuwa romantic eti.
Ah, kumbe.
Yeah. Sikufikiria kama nitakuwa na msanii ambaye mtu wangu wa karibu sana, mpenzi wangu.
Yeah.
Ila nashukuru ni mtu ambaye ananipenda sana. Ananishauri kwa vitu vingi sana, hiki acha, hiki fanya hivyo. Kwa hiyo hata aliponiambia sasa mimi niko tayari, mimi nawe tuende nyumbani kakutambulishe, nikaona wow.
Yeah.
Sasa naweza kukataa kitu kama hichi. So ila sina mengi, nimefurahi sana kwa ajili ya mpenzi wangu, mume wangu mtarajiwa.
Kuna watu wanasema labda hii kiki tu, hamna mahusiano hapa.
Sasa wanasema wao, lakini sisi hatujasema hivyo. Yaani wao wanaosema. Hajanipendea umaarufu. Nasema hivyo kwa kuwa najua hajanipendea umaarufu. Mimi sio mtu maarufu sana, bali kwa sababu wengine wapo waliotangulia ni maarufu sana. Kuna watu wengine wasemaga, oh ZUWENA sio umri umeenda. Sasa kwa taarifa yao naolewa. Wabaki hivyo hivyo waendelee kusugua sana kwa Dar es Salaam. Mimi nakuja kuolewa, natambulishwa huku Mbeya, naolewa na mume wangu mpenzi, mchumba wangu ya Ambulance Amos. Ila watu wa Mbeya nawapenda sana. Najua wananipenda sana, wananisubiri kwa hamu, sehemu nyingi sana wanataka mimi niende. Ila nashukuru kwa Mungu nimefika Mbeya siku hiyo, nimefika jana hapa, ila nawapenda sana Mbeya. Sina mengi ya kuongea maana nitaanza nikaharibu. Ila wale wanasema sasa tuone atafika wapi.
Hatimaye.
Basi vina muda, sasa hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Huo muda watausubiria wao hatimaye.
Hatimaye. Sijui ana umri mkubwa nini?
Wao wenye umri mdogo wako wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Okay.
Sasa hivyo.
Okay.
Mimi ndo mwamuzi, unajua eh? Ya, mimi ndo muoaji. Kwa hiyo kama muoaji kasema anaoa, nani anasema hapana? Ushaelewa? Japo ushauri tunaruhusu, lakini mimi ndo naamua naondoka na nani, si unajua eh? Kwa hiyo iko sawa tu, hakuna changamoto yoyote. Labda tunavyoenda tukapokea changamoto mpya, lakini naamini iko sawa kabisa.
Kwa hiyo tutarajie ndoa kabisa mzee wangu.
Nafikiri miezi ya karibuni kabisa hapa, kwa sababu tuko kwenye hizo harakati, tushaanza kidogo na kuna watu washaanza kutoa michango chini kwa chini, mara wanamuingizia ZUWENA huku huku. Kwa hiyo jambo kubwa linakuja zaidi, yani zaidi ya hii ya pete na vitu vingine.
Ah.
Mleta nyumbani hapa jue, lakini pia kumtambulisha nyumbani rasmi kwamba huyu ndo mke anayefuata. Ushanielewa bwana?
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo watu wategemee tu kuona vitu vingi kutoka kwetu, lakini upendo wa ukweli na maisha yakiendelea. Kwa hiyo tuko hivyo. Kwa hiyo tumekuja rasmi kwa ajili hivyo.